Lifti, napanda lifti, dada mmoja wa Kijapani anaitwa Naomi akaniambia, "Askofu, nataka kukuambia kitu." Nikamwambia, "Kabla hujaniambia nikwambie ndoto yangu." Nini? Akasema, nikamwambia nimeota nahamisha magorofa kwa mikono. Akasema, "Bwana, kuna Mjapani mmoja ana helikopta mpya. Ameamua, amenipigia simu anataka kuuzia wewe. Uwe una hela au huna hela, yeye hajali. Ameugua kansa, anataka afe. Ametaka nikupeleke leo." Tulikuwa tunataka kwenda kuhubiri jioni, nikamwambia ahirisha mkutano. Ahirisha mkutano. Yale magorofa niliona nayapanga, nikakwenda kule kukuta helikopta zipo, ndege zipo. Akasema chukua helikopta hii, chukua na gari, hela utaleta baadaye. Mimi nataka kufa. Wajapani wanonko sana, sitaki kumwachia mtu wa hapa. Unaona, nikaondoka na ndege na helikopta, nilikuwa sijalipa bado. Kwani niliona ndotoni nahamisha magorofa. Na wewe usiache ndoto zikiwa hivi hivi. Kila unachokiota kitatokea. Kila unachokiota kitatokea. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema njoo, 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 njoo. Kila ndoto njema njoo, njoo, njoo. Unanisikia eh? Unanisikia eh? Kwa hiyo unaona kwenye ulimwengu wa roho Mungu alichopanga kwa ajili yako. Magorofa yanahama, yanahama. Nilipokwenda kuchukua hizo helikopta, nikanunua na ndege zingine tatu. Tulikuwa na Lingo, Dr. Lingo alikuwa hapa. Kumbuka tumetoka huku wote kanisani kwenda kuhubiri, hatuna kitu. Akaniuliza, "Baba, imetokea nini?" Nikamwambia ndio hivyo mwanangu. Mwenzako niliota kabla sijaja. Mwenzangu hujaota. Ama uliota ukasema ni ndoto tu. Kila unachokiota Mungu anazungumza na wewe kabisa 100%. Usitupe ndoto yako. Ndoto inaweza kupita kwenye mambo magumu. Shikilia ndoto yako. Watu wanaweza kukudharau. Shikilia ndoto yako. Muota ndoto hafi kabla ndoto yake haijatimia. Kabla Yusufu hajawa waziri mkuu alitupwa ndani ya shimo, lakini muota ndoto hawezi kufia shimoni. Kabla Yusufu hajawa waziri mkuu akauzwa. Muota ndoto hawezi kufa kabla ndoto yake haijatimia. Kabla Yusufu hajawa waziri mkuu akasingiziwa amebaka mtu. Muota ndoto hawezi kufa kabla ndoto yake haijatimia. Ninaamuru ndoto ya biashara, ndoto ya fedha, ndoto ya Tanzania itimie. Tanzania mpya inakuja. Hafi mtu hapa. Hebu sema sifi hapa, sifi hapa, sifi hapa. Ile gari uliyoota unaendesha lazima uiendeshe kwanza. Haukuota gari la mbinguni. Mbinguni hakuna magari. Ile nyumba uliyoiota unaishi ndani yake utaimiliki kwanza kabla hujafa. Hakuna nyumba mbinguni. Nyumba za mbinguni za kule. Yale maisha, ile nchi uliyoiota utakwenda kwenye nchi hiyo hata kama hujasoma. Yusufu alikuwa hajasoma. Muota ndoto sio lazima wamesoma. Wewe iruhusu ndoto yako ifuate ndoto yako. Haleluya. Yatakapasetekeshata. Ruhusu ndoto yako. Usikubali mtu akuvunje moyo. Hebu jaribu kuwaza, Suleiman ameota ndoto ya utajiri, akawa tajiri kuliko watu wote waliowahi kuishi. Dunia leo haina trilionea. Amebaki mwenye trilionea ni Suleiman mwana wa Daudi peke yake. Watu wengine wanacheza hapo. Utajiri wa dunia yote, assets zake na kila kitu na fedha zake ni trilioni 360 peke yake. Lakini hakuna trilionea mpaka leo. Amebaki Suleimani mwana wa Daudi aliyopata kutoka ndotoni. Unachopata kutokea ndotoni ni original. Huwezi kunyang'anywa na mtu, maana kimeletwa kwa ajili yako. Wala baba mkwe hawezi kukunyang'anya, wala kaka hawezi kukunyang'anya. Waache waone wivu, hawatakuondolea ulichopewa na Bwana. Mungu akikupa amekupa. Mungu akikupa amekupa. Imeandikwa, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima viko kwangu. Naam, na mali idumuyo. Naamuru kuanzia leo, pokea mali inayodumu, maduka yanayodumu, biashara inayodumu, utawala unaodumu kwa jina la Yesu. Simama useme amen.
Kidogo. Mungu akikupa amekupa. Hebu rudia tena. Mungu rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Mungu akikupa amekupa. Wanadamu wakikupa, ukiwaletea longolongo wanakunyang'anya. Nataka ile simu yangu nirudishie. Nataka kodi ya nyumba sitakulipia tena. Umeniletea mambo ya ajabu ajabu. Nataka ile saa yangu nirudishie tena. Nirudishie zile pesa nilizokusomesha. Nataka ile gauni langu. Lakini Mungu akikupa, yeye amekupa. Kila kutoa kuliko kwema hutoka kwa Baba wa mianga, ambaye yeye hakuna kugeuka geuka wala kivuli cha kubadilika. Mungu akikupa biashara ameshakupa. Akikupa ndoa ameshakupa. Akikupa safari ameshakupa. Akikupa afya ameshakupa. Ninaamuru afya ikufate. Ninaamuru afya na uzima fuata kwa jina la Yesu. Haleluya. Mimi Mungu amenipa nguvu. Kila mbuyu nikiamua kuukata, mimi huwa ni shoka moja. Nasema Mungu amenipa nguvu, nikiamua kukata mbuyu huwa ni shoka moja. Asomaye na afahamu. Mimi nikiamua kukata mbuyu ni shoka, lakini huwa naenda kama siendi namna hiyo. Mwingine amesema amezikwa huyo, sijazikwa, nimepandwa. Ingawa aliyezikwa na aliyepandwa wanafanana, wote wamefukiwa kwenye mchanga, lakini mmoja amefukiwa kwenye mchanga ili awe sehemu ya mchanga, huyo anaitwa amezikwa. Mwingine amefukiwa ndani ya mchanga ili awe na shina, awe na mizizi, awe na majani, awe na matunda. Mimi nimepandwa. I'm now speaking to somebody. Naongea na mtu. Nyakati nzuri kwenye maisha huja kwa vipande vipande. Hebu sema, nyakati nzuri huja kwa vipande vipande. Kipande cha kwanza ni kuwa hapa. Kile kitendo tu cha kuwa hapa ni hatua ya kwanza. Nakumbuka mimi nakwenda kusoma form 1, sina pa kukaa. Mjomba wangu mmoja akaniacha msikitini. Amenitoa nyumbani kwetu kijijini. Wazazi wangu wanasema ni mjomba wako akupeleke shuleni. Kumbe yule mjomba alishakuwa kichaa. Ila kichaa chake ni tofauti, kwa sababu kichaa chake ni cha usafi tu. Usafi uliopitiliza mjomba yani. Yaani yeye akiona kitone kidogo kwenye shati anavua, anafua, anapiga pasi. Kiatu kichafuka anavua, ni msafi kupita kawaida. Wanawaza tu ni watu wa mjini tu. Alikuwa mkurugenzi mahali, ananipeleka shule. Sijawahi kufika mjini kabla ya hapo. Nimeingia mjini, akaniambia mjomba, kaa hapa. Mahala panaitwa Nyakata Sokoni, kaa hapa. Naenda Igoma kidogo narudi. Msikitini hapo. Nikakaa msikitini pale kwenye msingi na kibegi changu kidogo. Mjomba hajarudi mpaka leo. Na mimi ndio mara yangu ya kwanza kufika mjini. Sijawahi kuona lami, sijawahi kuona barabara jeusi. Nimekaa pale. Hata Kiswahili nashindwa kuongea vizuri, siwezi kuwasemesha watu. Nimetulia pale. Saa 12 jioni sijala, saa 1 sijala. Akaja mzee mmoja, imamu wa msikiti, akaniambia, wewe unafanza nini hapa? Niambia mzee, nilikuwa na mjomba amesema ameenda huko Kigoma. Anasema sasa mpaka saa 5 usiku niko pale nje ya msikiti. Na nimeambiwa kule mjini kuna manyonya damu. Hizo stories ziko kila mahali duniani. Kuna manyonya damu. Sasa kule nyumbani siwezi kutoka, sina hata shilingi moja na siwezi kutoka. Wakati ule hakukuwa na simu za mkononi. Usiwaze wazo la simu la leo lilikuwepo zamani. Hakuna simu hata ile ya hivi kuipata mpaka unafanya kazi ofisini. Zilikuwepo zile unapiga hivi unapiga hivi alafu unasema operator, naomba niunganishe Itigi. Simu zilitokea kule. Usiwaze zilikuwa za kubofya hivi, unafanya krrr afu krrr afu krrr afu krrr afu krrr, afu alikuwa anapiga kitu kinaitwa reverse call. Ukipiga hivi ukibonyeza, anabonyeza mahali gharama zinakuja kwako. Kwa hiyo ukipokea kwa mtu apokea na ogopa utampigia reverse call. Nyumbani hawana simu, ni kijijini kule. Kwa Kwenye kijiji chetu nyumba za mabati zilikuwa mbili, kwenye kona ya kwanza kwa Juma Mayala na kwenye mwisho wa mji nyumba za mabati ziko mbili, ya kwetu ya majani. Sasa niko hapo msikitini hapo na tafakari itakuwaje. Sijawahi kufika mjini, nimeachwa pale msikitini. Saa 8 usiku yule mzee imamu wa msikiti akaniambia ingia ndani. Nikaingia ndani, sijawahi kuingia msikitini, naingia pembeni hapo naogopa. Kwa sababu kwetu sijawahi kuona Muislamu kwenye kijiji chetu, sijawahi kuona wala mlokole hakuwepo kwenye kijiji chetu. Ila mimi nilikuwa nimeokoka. Unaona cha ajabu? Na nena kwa lugha rika pasi ndiriki pasata, nampenda Yesu. Hata kama unampenda Yesu, kuna matukio yanaweza kukupata, yameruhusiwa na Mungu ili yakutengeneze, yakusuke. Unajua kuna watu wengine sisi wiring zetu ni tofauti. Yaani mimi nimesukwa waya na namna nilivyosukwa waya nimesukwa tofauti. Na wewe ulivyosukwa wiring yako ni tofauti. Mtu akikuvaa hovyo hovyo unatisha. Umetengenezwa na Mungu, umeandaliwa na Mungu. Kuna matukio yaliruhusiwa na Mungu yakakusuka, yakakutengeneza. Aibu si aibu ile, dharau sio dharau ile, mikosi balaa, ukasukwa na Mungu ukawa zito zito. Wakikupiga sasa hivi watu unaona tu safi. Wakipiga pe, wanasema nishapigwa kama hizo nyingi. Wakipiga pe pe, anasema umenitolea vumbi. Sio wewe unapigwa unaanza, jamani nitafanyaje? Why me? Why me? Why not you? Mtu anapigwa anajiuliza, Mungu, kwa nini mimi Mungu? Hey, Mungu kwa nini wewe Mungu? Kwa sababu wewe kesho yako ni tofauti na watu wengine. Kesho yako ndio, kesho yako ni kubwa sana. Mungu anaogopa kuna wakati utateleza. Ukiwa juu kule utapigwa na watu afu waachie. Mungu anataka upigwe kwanza ukiwa chini ili uzoee mapigo. Uwe kama Mtume Paulo anayesema imani nimeilinda, vita nimevipiga. Unajua Mungu anataka uende pale, lakini Mungu anajua hatari ya kuporomoshwa kutokea pale. Anaogopa. Biblia inasema ni jambo la kutisha mtu kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Maana yake Mungu akikuweka mikononi mwake anguko halipo. Na ndio maana kabla hajakupandisha anakupitisha kwenye matukio kwanza, kama mabaya vile, kama ya aibu vile, kama ya vita vile. Unafikiri Mungu amekuacha, anakutengeneza, anakusuka ili utakapopigwa ukiwa pale unatulia kidogo, wacha wapige, naendelea na maisha yangu, naendelea na kesho yako. Naamuru kuanzia sasa usukwe na Bwana, utengenezwe na Bwana, uandaliwe na Bwana. Kuna mambo makubwa mbele yako. Hebu piga kelele useme amen. Kaa kidogo. Nikakaa msikitini pale. Kesho yake mzee Tinde akaniambia ingia ndani. Mzee Tinde ni mzee, ni imamu wa msikiti na mke wake ni mababu. Naingia mezani kula. Wakati ule ulikuwa ni wakati wa njaa. Yamechemshwa maharage na chai. Mimi nimetoka kule kwetu tumezoea kula ugali asubuhi. Tena ule ugali mgumu ule kipolo kile na maziwa. Kwa mzee Tinde, mjukuu wangu karibu, karibu twala, chukua maharage na chai. Mimi nawaza kwamba kuna kula tena, ndio imetoka hiyo. Ila siwezi kusema. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano. Naanza maisha nikiwa msikitini. Unanielewa eh? Mungu anaamua kuacha hivi. Unakumbuka Yesu alipokuwa msalabani alisema maneno ambayo ukimweleza mtu haelewi. Yaani Yesu mko msalabani akasema hivi, Mungu wangu, Baba yangu, mbona umeniacha? Wakisikia watu wanasema ameachwa. Unasikia? Wakisikia watu wanasema sasa nyinyi mwenyewe mnayemwamini analalamika kaachwa. Sasa kama kaachwa nyinyi vipi? Akikuuliza mtu alisema mwenyewe au alisemewa mwenyewe? Akasema kabisa baba yangu, baba yangu. Hivi unaniacha kivipi? Maana yake unanitosa. Unajua maana yake ni nini? Maana yake Yesu alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu. Akachukua magonjwa yetu. Hakika ameuchukua udhaifu wetu. Alibeba juu yake mpaka sura yake ikabadilika kuliko wanadamu wote.
Sura yake ikawa tofauti, imebeba dhambi za ulimwengu, imebeba magonjwa ya ulimwengu, imebeba dhiki. Hakika amezichukua dhiki zetu, amejitwika udhaifu wetu. Lakini tulimdhania ya kwamba amepigwa na kuteswa na Mungu, bali alijeruhiwa kwa ajili ya makosa yetu, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Alivyobeba vitu vyote mpaka sura yake ikageuka, akawa jitu la ajabu, mpaka baba yake akasema hivi, kwa walivyomtendea hivi mwanangu, natamani walivyomtendea hawa ni wachane vipande vipande. Sasa ili kuzuia nisije nikaipasua dunia vipande vipande, ni afadhali nigeukie pembeni, nisimuone mwanangu akiwa anateseka, nivumilie kwa muda. Kwa hiyo Mungu Baba akageukia pembeni ili yale yaliyoandikwa kwa habari ya Yesu yatimie kwanza. Mungu akamwacha Yesu kwa muda ili apigwe, ili ajeruhiwe, ili abebe dhambi za ulimwengu. Yesu akajisikia ameachwa na babaye, akapiga kelele akasema, baba yangu, mbona unaniacha? Aliposema hayo, Biblia inasema Yesu aliposema hayo, dunia ikaitikia, jua likapoteza mwangaza wake, makaburi yakafunguka, na pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, na miamba ikapasuka, na mawe yakapasuka. Na Yesu akapiga kelele akasema, imekwisha. Shando kosakira kapaha. He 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 sata. Na mimi leo napiga kelele nasema yale yaliyoandikwa kwa habari yako, Mungu anaweza kuruhusu maumivu, anaweza kuruhusu tabu, anaweza kuruhusu madeni au magonjwa, ili yale yaliyoandikwa kwa habari ya mafanikio yako lazima yatimie. Mwambie mwenzako, kila mtu ana jioni ya maisha yake. Rudia tena, kila mtu yeye. Mwambie maisha huanzia jioni, ndio asubuhi inakuja. Ndio maana unaona Mungu akaumba nini nini, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Kwamba kawaida huwa inaanza nini? Jioni. Yaani kwenye jioni ya maisha yako ni hatari. Kila kitu hakiendi. Unawaza hata wanapotoa ushuhuda kanisani, hivi huwa ni kweli? Hiyo ni jioni ya maisha yako. Hivi wanaposema umesomeshwa kimuujiza, hivi huwa ni kweli? Jioni ya maisha yako. Biblia inasema usiku umeendelea sana, mchana umekaribia nasi, asubuhi yako imekaribia sana, asubuhi yako imekaribia sana. Nasema asubuhi yako imekaribia sana. Usisikilize maneno ya watu. I say again, do not pay attention to what people say. You always pay attention to what Jehovah say. Usisikilize watu wanasemaje. Hebu nione mimi niko kwenye msikiti pale, nimetulia pale, nimekaribishwa mle, nakaa kwa mzee Tinde pale, na kwenda shule, nikaanza shule, na kwenda kwa mzee Tinde, narudi nyumbani, na kwenda pale, na kwenda najua tu kwamba na nimeokoka, sio kwamba sijaokoka, nimejazwa Roho Mtakatifu na nimejaa nguvu za Mungu. Maana yake ni nini? Mungu anaruhusu, kwa maana Mungu hatamtupa mtu hata milele, ajapomhuzunisha atamrejesha kwa wingi wa huruma zake, kwa maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Mungu anaruhusu mambo fulani yakupate ili uwatie moyo wengine siku zinazokuja. Nina Kuanzia leo kwa jina la Yesu, Mungu akupe nguvu ya kufuata maono yako na ndoto yako na usishindwe kwa jina la Yesu. Nini kilitokea? Nimekaa hapo miaka. Siku moja nimekaa pale nje na tafakari tu pale nje, nimekuwa maisha ya pale sasa. Nikaona kulikuwa karibu na stendi ya daladala, mtu mmoja ameshuka. Naona watu wanashuka kwenye daladala. Imepita muda, nasoma shule. Nikamwona mtu ameshuka kwenye daladala. Lakini mtu yule namfananisha. Nikimwangalia yule mtu, mbona yule anafanana kama ni ndugu yangu yule. Nikaenda kumsemesha, samahani, mimi naitwa fulani, mtoto wa fulani fulani fulani. Akaniambia, wewe ndio nani? Nikamwambia mimi naitwa fulani. Akasema baba yako na mimi ni mtu na mtoto wa shangazi yake. Unakaa wapi? Nakaa hapa. Twende ukachukue vitu vyako tuondoke. Tukaingia mle ndani kumshukuru yule mzee, kufurahi pamoja naye. Mungu ameniletea mtu. Lakini maswahibu hayakuisha. Kozi unayotakiwa kupita ili utumiwe na Mungu huwezi kuikwepa. Kuna wengine ulipoolewa ulicheka, tumeolewa. Leo unapigwa. Unasema, Yesu, msalaba huu, beba huo msalaba mpaka Goligota. Misalaba huu inashukia Kalvari. Huwezi kushushia njiani mama. Yaani mume wangu ni msalaba. Yes. Msalaba. Wenzako tulishabeba ya kwetu. Amen. Narudia tena amen. Ndoto. Kila mtu hapa ana ndoto yake. Kuna wengine uliota ndoto zamani sana, ndoto haififii, ndoto haichujuki. Hata kama uliota miaka 25 iliyopita. Yusufu aliota ndoto akiwa na miaka 16. Akaota ndoto gani? Alipata uwaziri mkuu kutokea ndotoni. Akaota tu wako shambani. Ingekuwa leo wewe mko ofisini, kuna kalamu imekuja mbele yako imekuinamia hivi. Kalamu zinainamaje? Ni kama vile miganda ilivyoinama. Akaota wanafunga majani na kaka zake, alafu miganda mmoja ukakimbia mganda mmoja ukaja kuinama kwa Yusufu akiwa na miaka 16. Yusufu akamwambia ndugu zake, kaka zangu, nimeota tulikuwa shambani tunafunga majani hivi, ile mganda wangu ukainama kwenye miganda yangu. Akamwambia, dogo, uwe makini, mimi ni Simeoni kaka yako wa kwanza kuzaliwa. Ulichosema inamaanisha kuna siku nitakuinamia. Be careful dogo, utaumia. Na ishie leo maneno hayo. Umenielewa? Sawa kaka. Alipokwenda kesho tena akaota tena. Akaota jua na mwezi na nyota 11 zimekuja mbele zake msobe msobe, zikaja zinainama. Nyota na mwezi vinainamaje? Hatujui, ila vinainama. Ila vinafanya nini? Kwenye ndoto vinafanya nini? Vinainama. Na amuru adui zako wainame kwa jina la Yesu. Ninaamuru adui zako wainame kwa jina la Yesu. Hebu sema inama, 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 inama. Rudia tena, inama, inama, inama. Baba yake akamwambia, mwanangu Yusufu, hivi hujui kwamba mwezi ni mama yako na jua ni mimi baba yako, na nyota 11 ni kaka zako? Wewe ni wa pili kutoka mwishoni, una kaka zako 10. Umesema watakuinamia. Mwanangu, wache maneno haya. Ndoto za Yusufu zikamuingiza hatarini. Wewe sio wa kwanza kuingia hatarini kwa sababu ya ndoto zako. Ndoto kwa kawaida zinaweza kuingiza mtu hatarini. Uwe makini unamwambia nani ndoto. Yusufu ametumwa na baba yake, nenda machungani ukaangalie ndugu zako wako hali gani. Jambo zuri. Walipomuona kwa mbali wakasema, muota ndoto anakuja, wacha tumuue tujue ndoto zake zitakomea wapi. Ishu ni ndoto. Wanataka kumuua kwa sababu ya ndoto. Ndoto inaua.
Wewe ongea na wenzako tu, mimi najua mimi ninavyoona hapa nitakuwa London, wenzako wananuna. Ninavyojiona hivi mume wangu anakuja atakuwa mrefu, atakuwa hivi, wenzako nao wanamtaka yule mrefu yule.